بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اليوم إن شاء الله نبدأ رسالة جديدة للإمام شيخ الإسلام الهمام أبي الحسين محمد بن عبد الوهاب التميمي رحمه الله تعالى، وهي الرسالة الموسومة بنواقض الإسلام العشرة، وهي رسالة قيمة نافعة في بابها، ونسأل الله تعالى أن ينفعنا بها. وهي من أهم المصنفات، أي من مصنفات الشيخ رحمه الله تعالى في أبواب العقائد. وسنبدأ إن شاء الله بعرض شيء من القواعد المهمة في مسألة التكفير. Baada ya kumaliza vitabu viwili, al-usul thalatha na al-qawaid al-arba'a, vyote vya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, leo tutaanza kitabu Nawaqidul Islami al-Ashara, ambacho ni katika vitabu muhimu sana vilivyotungwa katika mlango wa aqaid, masala ya kiitikadi. Sababu baada ya kufahamu misingi mitatu muhimu na pia vile vile baada ya kufahamu misingi minne, ni vizuri tukafahamu mambo ambayo yakimtokea mtu yanauharibu Uislamu wake. Tunayafahamu ili tuweze kuyaepuka, na pia vile vile tunajifunza kuyafahamu ili tuwafunze wengine wayajue, na hilo ni jambo muhimu sana. Sheikh rahimahullahu ta'ala ametaja mambo 10, pamoja na kwamba mambo yenye kuchangua na kuuvunja Uislamu wa mtu ni mambo mengi zaidi ya hayo 10, lakini haya ndiyo mambo ambayo yanakithiri kama alivyoeleza mwishoni mwa kitabu. Na mara nyingi pia hutajwa mambo haya katika baadhi ya vitabu vya fiqh, lakini masaili yanayofungamana na itikadi, kama vile ambavyo utaona baadhi ya masaili ya kifiqhi hutajwa katika vitabu vya kiitikadi, kama masala ya mashu ala al-khuffain, sababu ya kuwa watu wamekhalifu, na mfano masaili haya. Sasa tutaangalia masala nawaqid Inaposemwa nawaqid,
Nawaqid ni wingi na naqid ni kitu kimoja kwa maana ya kichanguzi. Kwa hiyo nawaqid ni vichanguzi. Kwa kitabu hiki kinazungumzia nawaqidul Islami, vichanguzi vya Uislamu. Neno hili linatumika kwenye Qur'an, wala tanqudhu al-aymana ba'da tawkidiha, wala msichangue viapo baada ya kukoteza kwake, baada ya kuwa mmeshavitilia mkazo, msivichangue viapo. Au wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Kwa hiyo naqadha yanqudhu, kwa maana amechangua, anachangua. Kwa hiyo wingi wa nawaqid ni jamu, mufradi yake ni naqid, kichanguzi, chenye kuchangua. Alislam ni kwa maana yenye kuchangua Uislamu. Mtu anakuwa Muislamu kwa kufuata na kuitakidi, lakini kuna mambo akiyafanya Uislamu wake unatoweka, anatoka katika Uislamu, kwa sababu Uislamu sio kama vile kabila au nasabu. Mtu akadhani kwamba vyovyote utakavyoishi basi wewe utakuwa Muislamu tu, hata kama hufuati taratibu zake, huepuki miiko yake, waishi tu unavyotaka wewe. Jambo hilo limeingia katika dhana ya watu wengi sana, kiasi ambacho mtu aona kwamba yeye binasibu kwamba mimi nimezaliwa Muislamu kutokana na damu na mifupa ya Waislamu. Kwa hiyo kama yeye hasimamishi swala, hatekelezi mambo yote ya wajibu, hajiepushi na ashirki billah, afanya anayoyafanya yote katika mambo ya kumtoa kwenye Uislamu, lakini bado anajinasibu kwamba yeye ni Muislamu. Hili ni tatizo. Kwa hiyo mtu atakiwa ayajue mambo gani akiyafanya Uislamu utakuwa umemtoka. Lakini pia twasoma haya ili tufahamu kwamba watu wamegawanyika katika mafungu matatu katika masala haya ya vichanguzi vya Uislamu. Kuna ncha mbili, alafu kuna sehemu ya katikati. Kuna watu wamekaa kwenye ncha mbili, kwenye ncha hii na ncha hii, lakini pia kuna watu wa kati na kati. Ncha ya kwanza ni wale ambao wamefanya ghuluu katika kukufurisha na wakawa wanawakufurisha watu, yani wao kazi yao ni kukufurisha Waislamu na kuwatoa katika daira ya Uislamu kwamba huyu kafir, huyu kafir. Na hiyo ni maslaki wanaokwenda nayo Khawarij. Maslaki hii ni mbaya sana, njia hii ni mbaya sana, ambayo Muislamu bali ahlu sunnati wal jamaa, yani Muislamu sunniyun salafiyun, hatakiwi kuifuata njia hiyo na maslaki hiyo mbovu ya kukufurisha Waislamu bila ya kuweko na vigezo vyovyote na dhawabiti zozote. Hii ni mabda walikuwa nao Khawarij, na habari zao zinafahamika. Kuna ambao makhawariji ambao huwakufurisha watu kwa sababu ya kutenda madhambi makubwa, kwa sababu ya kabairu dhunubi, wanawahesabu kwamba wao ni makafiri. Wao na mabda ya tatu hizo. Moja ni hiyo takfiru almuslimin bidhunub au bilkabair, kuwakufurisha Waislamu kwa sababu ya kutenda madhambi makubwa. Na maslaki nyingine au mabda nyingine ya pili katika mabadi za makhawarij Ni alkhuruju ala ulati umuri almuslimin, ni kufanya mapinduzi na kuasi watawala wa Kiislamu. Kwanza wanawatia kwenye ukafiri, na wote ambao wanasaidiana na yeye wanahesabu kwamba ni makafiri, kisha wanakwenda mbio katika kuhakikisha kwamba wanamng'oa katika madaraka, na wanahesabu kwamba kufanya hivyo ni sehemu katika jihad. Zamani ilikuwa yakisomwa haya mambo katika vitabu vya historia na tarikhi za maadiani na mila na madhahib, lakini katika asri hii yetu, zama hizi zetu, tuyaona haya kwa uhalisia hasa, namna makhawariji walivyofanya katika biladi muslimin. Maneno yao yote siku zote wanapokaa katika shughuli zao ni kuwasema viongozi. Tuingia katika mambo ya siasa, mambo ya kiuchumi, kiutawala na mambo mbalimbali, watazungumza wanavyozungumza, wanachanganya na misimamo yao huko, wanashajiisha watu, kisha watu wafanye mapinduzi dhidi ya watawala wao kwa kutumia njia za maandamano na migomo, bali na kubeba silaha. Haya ni mambo yameshuhudiwa katika ulimwengu, na wengine wakawa kwa hiyo misimamo yao walionayo, maadui wakawa wanawatumia bila wao kujua, kutoka nje, ikawa wawapa silaha, wapa kadha, kwa sababu wao wanachokitaka wanaona kwamba hao watapigana wenyewe kwa wenyewe, kama ni Waislamu kwa Waislamu watapigana, sisi tutakwenda kuchukua zile kheri zao pale. Kama wana gesi, gesi itachukuliwa; kama wana dhahabu, dhahabu itachukuliwa; kama wana mafuta yatachukuliwa kwa ajili ya kutoa misaada. Haya yametokea katika nchi nyingi za Kiislamu na ameleta balaa kubwa, lakini wanaolipanga jambo hili kwa asilimia kubwa ni makhawarij. Wayadhunnuna annahum ala shay wayahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wanadhani ya kwamba wao wanafanya vizuri, na jambo lao linapoanza linakuja kwa jina la Islam, Islamic State, kwamba wataka daula ya Kiislamu, takfiri ya wazi moja kwa moja, shiar zinanyanyuliwa, alama na kauli mbiu zinatolewa, na bendera itanyanyuliwa. Wale aghmar, wajinga wasiofahamu, kazi yao wao ni kusapoti, tunakuunga mkono. Na akijitokeza yoyote mwenye maarifa ya dini, dai, akisema jama sivyo hivyo, atatuhumiwa kwamba yeye ni kibaraka, msaliti, nafiki huyo katika maulamaa wa dola hao wanaotumiwa hao vibaraka, watahalalisha damu yake. Lakini mwisho yote jambo linakwenda alafu linaisha. Wale walikuwa wakishabikia wakaa kimya, watafuta wengine wa kuwashabikia. Sunni salafi hawezi kuwa na akili kama hiyo ya kijinga, na haya tumeyaona mengi katika sehemu nyingi katika huu ulimwengu. Alafu wale ambao walikuwa wakishabikia hawasemi tena, wakaa kimya, wasubiri jambo jingine, lakini wamekuwa wamesombwa na fikra za kikhawarij. Sasa haya mambo ni muhimu sana, tunapokaa madarasa kama haya tuyasome, tujue na misingi yake, kuna taratibu gani, na sio kushabikia tu, na wala isije ikatumika misingi hii kwa lengo la kujitakasa, kuona kwamba kama unachokifanya ni sahihi eti kwa sababu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab amesema. Kwa sababu wako watu wanaotumia vitabu kama hivi kwa lengo la kupotosha. Kwa hiyo haja ya kuelezea na kuvisoma vitabu hivi katika wajihi ulio sahihi. Kweli Uislamu si kabila, ni dini, dini yenye mafunzo na mipaka yake. Kuna mambo ukiyafanya utakuwa wewe Muislamu na mengine ukiyafanya watoka kwenye Uislamu. Lakini je, kwa taratibu zipi? Haya ni mambo ya msingi ambayo talibul ilmi na Muislamu kwa kawaida anatakiwa ayajue. Kwa hiyo mabda ya pili ya makhawarij, ya kwanza ni kukufurisha watu kwa sababu ya madhambi. Utaanza kutaja, angalia watu wanakula riba, Benki ya riba yako wazi wazi, angalia kuna madanguro, angalia mapombe, angalia hivi, utatajua vitu vyote hivyo, alafu unakufurishwa wenye kufanya vile. Lakini jambo la pili ni kuasi watawala na kuunda magenge ya kiasi, watu wakaingia misituni au kwenye mapango na sehemu nyingine kwa lengo la kutaka kuzipindua serikali. Lakini pia mabda ya kikhawariji ya tatu ni istihlalu dimai almuslimin, ni kuzihalalisha damu za Waislamu. Hii ni mabda yao kubwa kabisa. Wakishaona kwamba sasa Waislamu hawakubaliani na njia yao wanaokwenda nayo, basi wanawabandika jina kwamba hawa makufari murtaddun, hawa wamertadi hawa, au watawaita kwamba watawaita wanafiki. Watazitumia baadhi ya aya, wataziweka mahali sipake, watawapiga nazo Waislamu. Qatilu alladhina yalunakum min alkuffar waliyajidu fikum ghilza, wapigeni wale ambao wanawakaribieni, wanawaandamieni nyinyi, yani walio karibu yenu nyinyi katika makafiri. Kwa hiyo anzeni na hawa, kabla mjaanza kule, anzeni na hawa. Na ndio maana sasa utawaona mara nyingi harakati zao wanaanza na Waislamu wenzao, wanahalalisha damu zao, wanaona wawaue. Na ndio maana katika makhawariji sehemu yote utakapokwenda, si kwamba wao watakwenda kwenye makambi ya jeshi labda wakapigana na wanajeshi. Kwanza wataanza misikitini, mikusanyiko ya watu, hospitali na sehemu za watu wenye udhaifu, wataingia, watafanya ufisadi wao, watachinja watu, wasema wanachukua ghanima. Sasa kule sio kwenye Islam kuchukua, lakini kwanza wanaanza kuhalalisha damu za Waislamu wenzao kwa dhulma na uadui. Ndio utasikia watu wamechinjwa msikitini. Hii ni maslahi katika masaliki za kikhawarij, na Allah subhanahu wa ta'ala hajawasimamishia makhawariji daula tangu walipoanza ufisadi wao, alisimami kwa wao daula, ni watu waovu. Pamoja na hivyo hawatakwisha, kila wakikatwa huku watachipua huku. Kwa hiyo tutaka tusome durusi kama hizi kwa lengo la kufahamu na kusimama katika mstari wa sawa sawa. Tayib, tarfu ya pili, hizi ilikuwa ni mabda za kikhawarij. Tumesema kwamba katika masala ya takfir au masala ya nawaqidh alislam kuna ncha tatu. Ncha ya kwanza ni ncha ya makhawarij. Makhawarij mabadi zao ni hizo. Pembe moja, ncha ya kwanza ni makhawarij. Makhawarij wana misingi hiyo mitatu. Msingi wa kwanza ni kukufurisha kwa madhambi, na makhawarij wanaingia hawa Al-Qaida, Al-Shabaab, IS, wote wanaingia pamoja na makhawarij wa kiibadhi, wote wanaingia katika upande huo, kwa sababu na wao pia wanawakufurisha Waislamu kwa sababu ya dhunubu. Na itikadi kama itikadi zile. Kwa hiyo hii ni ncha moja, na ncha ya pili ya makhawarij ya wale waliosimama katika swala la takfiri ni ncha ya murji'a. Kuna watu wanaitwa al-murji'a, nao ni wale wanaosema kwamba imani iko ndani ya moyo tu, al-imanu bilqalb. Imani ni ile ambayo kuamini ni kuamini kwa moyo. Amal hawakuziingiza katika neno la imani, katika jina la imani. Kwa hiyo wanaona kwamba mtu anaweza kuacha matendo yote yote, asifanye jambo lolote, akawa yuko tu, yale ya faradhi na wajibu aliyowajibishiwa hatekelezi, yeye yuko tu. Kimuuliza kwamba imani iko hapa bwana, kwani lazima nikaswali? Lazima niswali? Tosha, imani iko hapa. Maadamu Muislamu, basi imani iko ndani ya moyo. Mungu ndo anayejua siri ya hao. Ni murji'a.
Qatalahumullah, watu waovu kabisa. Anaweza kufanya jambo lolote baya, lolote lile, kwamba maadamu imani iko hapa, basi tosha. Unajua imani ni vile unavyoamini wewe, unaamini vipi? Mimi naamini Mungu yuko, basi tosha. Kuna watu mpaka hii leo wanaishi kwa itikadi hizo. Anafanya jambo ukimwambia kwamba wewe umeshaangalia, ushauona moyo wangu, anatupa hoja ya moyo. Hafahamu kwamba matendo nayo yana athar kwa yale yaliyomo ndani ya moyo katika imani. Kama ni matendo ya kheri, basi yanaongeza imani na kuipa nguvu imani, bali ni sehemu katika imani. Na kama ni maasi, yanadhuru katika imani, imani inapungua, bali maasi mengine yanaondosha kabisa imani. Yako maasi ambayo yanaondosha ukamilifu wa imani, kama zinaposoma ahadith, la imana liman la amanata lah, hapana imani kamili kwa yule asiyekuwa na uaminifu, bali ni ukamilifu wa imani. Lakini kuna baadhi ya matendo ukiyafanya yanaporomosha amali zote, na moja katika amali hizo ni imani. Imani inapotea kabisa mpaka hakubaki kitu. Kwa hiyo matendo yana athar katika imani, bali matendo ni sehemu katika imani, ni jina la imani, kwa maana matendo yanaingia katika imani. Matendo ni katika musamma al-iman, na imani yazidu wa yanqus, yazidu bitaa wa yanqus bima'siyah. Imani inazidi kwa taa na imani inapungua kwa maasi, inazidi kwa taa, kwa utiifu, na inapungua kwa maasi. Kwa hiyo hawa utaona wanachukua zile nususi za rajaa, wallahu ghafurur rahim na nyinginezo, Allah mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Kwa hiyo ukiangalia ncha hii ni ile ya pili katika pande mbili hizi. Hawa makhawarij wao kazi kukufurisha, na hawa nao wanawafanya watu wabweteke tu, ah bwana, hamna hiyo bwana. Na wengi katika Uislamu wakati wa sasa, kama hayuko katika hawa basi yuko katika hawa, maadamu si katika ahli sunnah wal jamaa, basi ima atakuwa katika kundi la kwanza, tarafu ya kwanza ya makhawarij, au katika tarafu ya pili ya murji'a. Na makundi yote haya ni makundi mabaya ya kumwangamiza mtu. Arrafidha wao wako walioingia huku na huku katika sehemu mbili. Ukiwatazama kwa upande wa masahaba na kwa wengine katika Waislamu walivyo, wao ni makhawarij, kwa sababu yukafiruna saadati as-sahaba, yukafiruna as-sahaba watabi'in, wanawakufurisha masahaba Rafidha Shia. Sasa ikiwa utafikia kiwango cha kumkufurisha sahaba, atabaki nani? Bali wanazicheka hizi swala tunazoziswali sisi na saumu, swala za Bani Umayya hizo. Wataka watu waswali zile swala za kisabaia za Abdullah bin Saba, wakizicheka hizi wakiziita swala za kibani Umayya, kufunga mikono, kunyosha kidole na mengineyo katika mambo ambayo wanafanya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kudumu na swala za jamaa hizi katika vipindi vitano, wao hucheka wakaziita swala za kibani Umayya. Mkiadhini alfajiri mkasema as-salatu khairun minan nawm, kwamba mambo ya Bani Umayya, lakini wakasahau ile yao wa ashhadu anna aliyan waliyullah, kwamba hao ni masabaia ghulat, ndio umeongeza hiyo. Kwa hiyo utawaona wako katika upande huu, lakini pia katika upande mwingine utawaona wanatasahal katika maisha yao, wanatasahal na dini, kwa sababu wanakuwa ni kama murjia. Na tarafu ya wasat ni ahli sunnah wal jamaa, wao kati na kati baina ya madhehebu hizi mbili mbaya.
Watakufurisha kwa kile ambacho watamkufurisha mtu kwa kile ambacho kimethibiti kwamba hiki ni chenye kukufurisha na huyu amestahili kukufurishwa kwa hali hii, na watambakisha katika Uislamu wake yule anayestahili kwa vigezo, kwa maana kwamba hawamkufurishi mtu ila kwa atakapokuwa ametenda kufrun akbar au shirkun akbar mukhrijun min al-milla. Amma ashirku al-asghar na al-kufru al-asghar hawamtoi mtu katika Uislamu wake kuyafanya hayo, kwa sababu yao ni maasi, hayo ni maasi. Wa ahli sunnah wal jamaa wako wasat baina ya makundi hayo mawili, kama walivyokuwa Waislamu ni ummatan wasata baina ya makundi, baina ya dini nyingine. Kwa hiyo kadhalika ahli sunna wao wako kati na kati katika hili. Kwa hiyo ni vizuri kwa Muislamu awe na ujuzi juu ya mambo kama haya, ili aweze kupambanukiwa baina ya haki na batil, na asifikie wakati wa kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala pasi na ilmu. Katika mambo mabaya kabisa ni kuzungumzia jambo la dini kwa dhana dhana, ukafikiria unaofikiria wewe. Watakiwa kila unachokizungumza katika dini, katika ahkam, basi ni mambo, ni jambo liwe limetoka katika misingi ya kitabu na sunna, juu ya fahamu ya salafu salih, si kwa ufahamu wako wewe. Na watu watakiwa wajiepushe sana na ujinga. Waljahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi at-tarkibi muttafiqan, nassun min al-Qur'ani au min sunnatin wa tabibu dhaka al-alim ar-rabbani, kama anavyosema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Waljahlu da'un, na ujinga ni maradhi, qatilun, maradhi yenye kuua, wa shifauhu, na dawa yake, uponyo wake, amran, ni mambo mawili, fi tarkibi muttafiqani, mambo mawili ambayo katika kupandanishwa ni yenye kuwafikiana. Nassun min alquran, ni andiko la wazi kwenye kutoka kwenye Qur'ani, au min sunnatin, au andiko litokalo kwenye sunna. Wa tabibu dhaka alalimu rabbani, na tabibu wa haya ni yule alimu rabbani, mwana wa chuoni, mlezi anayewalea watu. Kwa hiyo inatakiwa tujifunze. Tayib, nao tungeanza kusoma baadhi ya nawaqid. Falyaqra alqari. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: اعلم أن نواقض الإسلام 10 نواقض. الأول: الشرك في عبادة الله تعالى. قال الله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وقال تعالى: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. ومنه الذبح لغير الله، كمن ذبح للجن أو للقبر. الثاني: من جعل.
أول نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: اعلم، شيخ anasema jua, anna nawaqidh al-islami, kwamba vichanguzi vya Uislamu, asharatu nawaqidha, ni vichanguzi 10. I'lam, jua, anna nawaqidh al-islami, kwamba vichanguzi vya Uislamu, asharatu nawaqidha, ni vichanguzi 10. Al-awwalu, cha kwanza, yani an-naqidhu al-awwalu, kichanguzi cha kwanza, ashirku fi ibadati llahi ta'ala, Ni kushirikisha katika ibada, katika kumwabudu, katika ibada ya Allah aliyekuwa ametukuka. Ndani ya ibada ile ukaingiza shirki. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, hakika Allah hasamehi kushirikishwa yeye, wa yaghfiru ma duna dhalik, na anasamehe kile kilichokuwa chini ya hiyo shirki. Suratu An-Nisa 116. Wa qala ta'ala, na amesema Allah aliyekuwa ametukuka, innahu, hakika hali wa shani, hakika mambo yalivyo, innahu, hakika mambo yalivyo, man yushrik billahi, yoyote atakayemshirikisha Allah, man yushrik billahi, yoyote atakayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika amemuharamishia Allah juu yake pepo. Innahu, hakika hali wa shani, wa hakika mambo yalivyo, man yushrik billahi, yoyote atakayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, basi hakika amemuharamishia Allah juu yake pepo. Wa ma'wahu an-naru, na mashukio yake na makazi yake ni motoni. Wa ma'wahu an-naru, na makazi yake ni motoni. Wa ma lidh-dhalimina min ansar, na hawana madhalim watetezi. Wa ma lidh-dhalimina min ansar, na hawana madhalim watetezi, yani hawana wa kuwatetea watakapokuwa wanaingizwa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Wa minhu, na ni katika hiyo shirki, adhabhu lighairi llahi, kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Wa minhu, na katika hiyo shirki, dhamiri narudi kwenye shirki, ha? Adhabhu ni kuchinja, lighairi llahi, kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Kama yadhbahu liljinni, kama yule anayechinja kwa ajili ya jini, au lilqabri, au kwa ajili ya kaburi, au lilqabri, au kwa ajili ya kaburi. Anachinja kwa ajili ya jini, ameambiwa na jini achinje, mwaga damu, ushapata matatizo wewe, tutakusaidia, lakini chinja kondoo au chinja mbuzi au chinja njiwa au chinja au kuku na vinginevyo. Akachinja yeye, akamwaga damu kwa amri ya jini na maelekezo ya jini. Au anachinja kwa ajili ya kabri, ameweka nadhiri au amekwenda kuchinja pale kwa ajili ya kabri ya fulani. Au wa ashharuha shirku, wa ashharuha, kwani imekuja hivyo? Hamna, imekujaje bwana? Kama yadhbahu liljinni au lilqabri, mpaka hapo. Kama vile kama yule anayechinja kwa ajili ya jini au kaburi. Kwa hiyo inapasa kwa Muislamu ambaye anaogopea dini yake na anaogopea nafsi yake na kuteleza kuingia katika upotovu, kuyaangalia haya na kuyatahadhari haya, hasa katika kipindi kama hiki ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama amekitabiri, kipindi cha fitan na mitihani, ikawa kufuri na nguvu, na watu wanaosimama kutetea mambo ya shirk billahi wakapewa nguvu. Katika vipindi kama hivi ni mtu atakiwa awe makini sana katika dini yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aliyosema, innaha satakunu fitanu ka qita'i al-layli al-mudhlim, hakika mambo yalivyo zitatokea fitan, yani mitihani. Fitna hii itakuwa ni kama kipande cha usiku wenye giza. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, anapambaukiwa mtu asubuhi hali ya kuwa ni mu'min, lakini anachelewa na jua hali ya kuwa ni kafir.
Jua halizami ila kashakufuru. Wayumsi mu'minan, na anachelewa na jua hali ya kuwa ni mu'min. Wayusbihu kafira, na anapambaukiwa asubuhi hali ya kuwa kafir. Yani watu watakuwa wanacheza hivi katika jambo la imani, mara kafiri, mara muislamu, mara hivi. Kwa nini? Yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya, mtu anafikia kuuza dini yake kwa sababu ya thamani duni ya duniani, ya mambo ya kilimwengu. Kwa ni mambo ambayo Muislamu atakiwa ayatahadhari sana, na katika mambo hayo ni ashirku billah. Nabiullah Ibrahim ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamsifia kwamba kana umma, alikuwa akikithirisha sana kumuomba Allah tabaraka wa taala amkinge na ashirki, tena yeye na watoto wake. Katika dua aliomba Nabiullah Ibrahim kama ilivyokuja katika surat Ibrahim, anasema wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, ewe Allah niepushe mimi na watoto wangu kuabudu masanamu. Wajunubni wa baniya an na'budu al-asnama rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, ewe Mola wangu hakika hayo masanamu yamewapoteza wengi katika watu. Nabiullah Ibrahim anamuomba Allah tabaraka wa taala amuepushe yeye na familia yake kuabudu masanamu. Na dua hii ni dua adhima, dua adhim. Muislamu atakana muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala asianguke katika mtego huu wa kumshirikisha Allah jalla wa ala. Kwa hiyo katika mambo aliyotaja hapa Sheikh ni al-ibada, ni shirku fil ibada. Ukafanya jambo la kiibada ukajidhalilisha, ukanyenyekea kwa khiari yako kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ibada ndani yake kuna ghayatul hubbi lilmaabudi ma'a ghayati dhulli lahu, upeo wa mwisho wa kupenda na upeo wa mwisho wa kujidhalilisha kwake. Kwa hiyo wewe ukayafanya hayo mbele ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ashirki maana yake ni sarfu shay'in min anwa'i al-ibadati li ghairi Allah azza wa jalla, ni kukipeleka kitu chochote katika sampuli za ibada kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Sarfu shay'in min anwa'i al-ibadati li ghairi Allah taala, ni kukielekeza kitu chochote kisichokuwa kitu chochote katika aina za ibada kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile kusujudu, mtu akasujudia sanamu, akasujudia kabri, kama kuchinja. Kuchinja ni katika ibada, ukachinja kwa ajili ya sanamu, kwa ajili ya kabri. Ama kuchinja katika vile ambavyo vimehalalishwa kuchinja haviingii katika hilo. Kama kuchinja kwa ajili ya kitoweo inafahamika, wachinja wewe kwa ajili ya kupata kitoweo, kwa mkirimu mgeni, bali mingine yameamrishwa. Lakini kuchinja kwa maana ya hofu na ibada ya kutarajia jambo fulani, kwamba tuchinje hapa ili tumwage damu hii, hata kama ile nyama itakayopatikana pale itakuwa kitoweo sasa italiwa, lakini ma huwa almaqsad, lengo hasa la wewe kuchinja ni nini? Sasa wako wanaochinja kwenye makaburi na kwenye mizimu, Allah tuhifadhi na mambo haya. Lakini kuna baadhi ya watu bado wanawatetea wao, hakuna bwana, hakuna bwana, nafaa, si watu na matatizo bwana. Mtu anachinja kwa ajili ya kuondoa nuksi. Alafu kuna baadhi ya watu wanaitwa mashehe wanawatetea kwamba hakuna neno, ni jambo linalofaa, si mnyama wake mwenyewe bwana. Haya, baada ya kipengele hicho kuna maelezo mengi sana katika sehemu hiyo, lakini haya tuliyotaja yametosheleza. Kipengele cha pili ambapo ni naqidhu thani, iqra. Tutasoma vipengele viwili.
وقال رحمه الله تعالى: الثاني من جعل بينه وبين الله وسائط يدعوهم ويسألهم ويتوكل عليهم كفر إجماعا.
Sheikh rahimahullahu ta'ala anasema waman ja'ala bainahu wa baina Allahi wasaita, na yoyote atakayejalia, atakayefanya baina yake yeye na baina ya Allah wasaita, wa katikati, yani wale ambao wanaingia kati, yaduuhum, anaowaomba, kawa hao watu wa katikati hawa anawaomba, wayasaluhum shafaa, na kawa anawaomba wao shafaa, yani uombezi. Kuna viumbe ameweka katikati baina yake yeye na Allah, anawaomba hao ili wamuombee kwa Allah. Wayatawakkalu alaihim, na anawategemea wao. Kafara ijma'an, atakayefanya hivyo atakuwa amekufuru kwa ijma'. Ndio kama wale watakuwa ambao walikuwa wakiweka kati na kati baina ya ibada zao na masanamu, baina ya ibada zao wanazofanya wanamwabudu Allah tabaraka wa taala, lakini katikati wanaweka masanamu yao eti yawaombee au yawakurubishe kwa Allah tabaraka wa taala. Wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, na wanaabudu wao kinyume cha Allah vile ambavyo haviwadhuru wao wala haviwanufaishi. Wayaqulun, na wanasema haulai shufaauna inda Allah, hawa ni waombezi wetu sisi mbele ya Allah azza wa jalla. Qul atunabbiuna Allah, waambie hivi mnamuelezea Allah bima la ya'lamu, kwa lile ambalo halijui, fil ardh, fi samawati wala fil ardh, mbinguni wala ardhini. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, kutakasika ni kwake na ametukuka Allah tabaraka wa taala kuepukana vile wanapomshirikisha. Kwa hiyo wao wanalifanya hili, kuna watu wanafanya hivyo, wanafanya wasait, wanaweka qurba, yani ataqarrubu ila Allah tabaraka wa